Mpoki Buya Kamina Mwandagasi.
Naam, Isa Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Unaendeleaje ndugu yangu?
Ah, huku mimi Wagara.
Wagara huku tupo kama tupo, lakini tulikuwepo huko tutokako.
Mm.
Ni kwema, si kwema, japo ni kwema ndugu yangu Isa Benson Mwakilembe.
Mhm.
Afrika bado inaishi katika msemo ule ule ambao tumekuwa tukiuzungumza, ya mzaa mzaa wa mbuzi, bahati mbaya mtoto alimpanda mama.
Mm. Mhm.
Mwakilembe, huko umesikia Kongo kwa ndugu yako Denis Nguesso anasema amempindua.
Yeah.
Tunachokiomba sisi Mwakilembe, isiwe tu kama yale mambo ya ovyo,
Mm.
isiwe kama yale mapinduzi ya kiwake ya kipumbavu ambayo wewe uliyazungumza kwamba nani sijui ulisema nani mbwa.
Mbwa kala mbwa.
Mapinduzi ya Gabon ni kama vile mbwa kala mbwa. Yasiwe kama hayo Mwakilembe,
Mm. Mhm.
yasiwe kama hayo mapinduzi ya kipumbavu.
Yeah.
Lakini bado haijaa confirmed, kuna ukimya mkubwa.
Mhm.
Lakini matamanio yetu wote ni mimi na wewe na wengine wote wapenda amani, wenye kupenda kuona tunanufaika na rasilimali zetu sisi.
Eh. Mhm.
Haiwezekani tuna malighafi, tuna kila kitu, tunaishi maisha ya kipuuzi kana kwamba sisi ni wageni.
Mm.
Tumekuwa wageni Mwakilembe kwenye ardhi yetu wenyewe.
Aha.
Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo huko duniani Mwakilembe
Eh.
wanasema huko Guinea kuna mapinduzi yametokea.
Aha.
Mapinduzi yametokea huko Guinea, huko eti Guinea, wapi huko Congo Republic.
Eh.
Na pia huko Afrika Magharibi kwa ndugu yako nani yule anaitwa
Ibrahim Traore.
Ibrahim Traore, bado Mfaransa ameendelea kuisoma namba kwa Kirumi.
Aha.
Bado Mfaransa ameendelea kuhangaika sana, lialia tu.
Eh, ndio.
Ulisikia ule kiongozi wao ameshafukuzwa. Nani si balozi yule?
Wa Ufaransa.
Umesikia wala alitoa kizuizini.
Ndio.
Baadaye si kafukuzwa, sasa si kapitia wapi? Haijajulikana alipitia mpaka upi.
Eh.
Bado haijajulikana, lakini taarifa ni kwamba ameshakubali matokeo yaishe.
Aha.
Kwa sababu ukitaka kumfukuza mtu mnyime chakula.
Eh, ndio.
Mtu akigoma wewe mnyime chakula tu.
Eh.
Kwa hiyo ameshatimuliwa ndugu yangu Benson Mwakilembe.
Mm.
Mwakilembe,
Ehe.
kwa hiyo cha msingi ni kwamba bado hali sio nzuri sana.
Sawa, na hapo hapo Burkina Faso hapo. Si tumezoea kuona watu wa Ulaya huko ndo wanaunda umoja wao. Kuna umoja wa NATO, umoja wa Ulaya, sijui nini na nini. Lakini huku kwetu kulikuwa na unafiki, sijui ECOWAS. ECOWAS ni mdudu gani hata sijui.
Zile ni economic integration.
Economic integration. Lakini
Ambazo zinadili na mambo ya zile sio za kijeshi.
Mhm.
Hatukuwahi kuwa na umoja wa kijeshi Afrika.
Sawa.
Unakuwaje na umoja wa kijeshi wakati wewe mwenyewe ni kibaraka tu?
Eh. Mhm.
Huo umoja wa kijeshi nani akuruhusu wewe, nani anayekuruhusu wewe kuunda umoja wa kijeshi?
Ndio.
Kwa sababu tumekuwa na akili mbovu, ndio maana Marekani analeta makambi huko Afrika.
Mm. Mm.
Akuletea makambi ya kijeshi huko Afrika kwa sababu si hujitambui.
Ehe.
Wewe hujitambui, na Marekani akuletea makambi ya kijeshi huko Afrika.
Ndio.
Utafikiri wewe huna wanajeshi? Tuko bilioni 4, bilioni 1.4 Afrika nzima.
Eh. Eh.
Lakini tumeshindwa, kuna mataifa zaidi ya 55 Afrika nzima.
Mhm.
Kuna vijana wengi hawana kazi mtaani Afrika nzima.
Eh.
Tuna rasilimali ambazo zingetuwezesha kujenga jeshi bora Afrika nzima.
Mhm.
Lakini viongozi wetu wengi wamelala usingizi wa pono.
Eh.
Viongozi wetu wengi wamelala usingizi wa pono.
Ndio.
Analala masaa 22, saa moja ya kutafuta chakula, saa moja ya kuja kulala.
Mhm. Eh.
Sasa unafanikiwaje?
Haiwezekani.
Unafanikiwaje?
Mhm.
Kwa ni jambo ambalo haliwezekani ndugu yangu Mwakilembe. Tumelala usingizi wa pono viongozi wa Afrika.
Mm.
Ndio maana Marekani kabisa, Marekani yeye mwenyewe sasa inabidi sasa Marekani akuamulie wewe cha kufanya.
Okay.
Aje akuwekee kambi ya kijeshi hapo mlangoni kwako. Si mnaona sifa nyie viongozi wa Afrika?
Na kweli.
Eti leo Marekani unampa sehemu Marekani anaweka kambi ya kijeshi. Kwa nini aweke kambi ya kijeshi kwenye ardhi yako? Kwa nini? Kama kweli mtu kama tunajitambua, kwa nini Marekani akuwekee kambi ya kijeshi mlangoni kwako?
Na kitu cha ajabu kwenye hizo kambi za kijeshi, mfano kuna kambi iko pale Ghana pale, yaani unaambiwa wale wanajeshi kwanza pale hawahitaji visa kuingia Ghana wala passport, ni ID tu, ID number basi. Lakini huyu huyu askari wa Kimarekani akifanya kosa hata la kumuua Mghana pale hapelekwi popote, lakini pia akiingia na kutoka haruhusiwi kukaguliwa. Sasa ndo haya mambo nayoyaongea. Okay, hapa si tuna kambi ya kijeshi iko hapa Kenya hapa. Je, nyinyi mtakapokuwa labda kuna shida imetokea, unajua hao bana ni wajanja sana, lakini sisi Waafrika si kwa nini tumelala? Kwa sababu tuchukulie mfano, hatuongei hivyo kuwa inatokea au nini, tuchukulie mfano tu. Kwa mfano shida ikitokea kati ya Tanzania na Marekani labda kwa mfano, na hivyo sio Marekani atatoka kule aje tupigane. Banake kambi iko hapa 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 hapa. Kwa hiyo tutaanza kupigana sisi ndugu kwa ndugu. Yaani sijui kama naeleweka nikiongea hivyo bana.
Viongozi wa Afrika wangekuwa na utimamu hata kidogo, utimamu hata kidogo.
Aha.
Hatumaanishi kwamba sio timamu, maana narudia pale pale kwamba Mwami Lokoko anakuambia kwamba kila mtu ana akili. Mwami Lokoko hapa ni wasije wakanielewa vibaya.
Mhm.
Mwami anakuambia kila mtu ana akili Mwakilembe.
Ndio.
Kwa kila mtu hapa, viongozi wetu wana akili, wana akili wanazo.
Eh.
Utofauti wangu mimi na wewe, wewe na yule na wale pale ni utimamu, kwamba kwenye una akili ndio kina akili zako ni timamu,
Mm. Mm. Ndio.
zinafanya kazi vizuri kweli.
Aha.
Unafikiria wewe kweli, unakaa unafikiria, au ndio umelala usingizi wa pono? Imagine Mwakilembe, pono huyo mnyama pono, nisikilize kidogo Mwakilembe, nisikilize kidogo kwa mvumilivu kidogo. Pono Mwakilembe analala masaa 22.
Ah.
Sawa, ni mnyama huyo.
Aha.
Masaa 22 analala.
Eh.
Lisali moja pono ndo anatumia kwenda kununua nini? Kula chakula yani.
Mhm.
Lisali moja pono anatumia kurudi kwenda kule anakolala.
Ndio.
Hayo ndio masaa 24 ya pono anavyoyatumia vizuri.
Ehe.
Muda wake mwingi anatumia kulala, muda unaofuata muda mchache anatumia kula, muda unaofuata ni kulala.
Ah.
Viongozi wetu wa Afrika wamelala usingizi wa pono,
Mhm. Mhm.
kwa sababu haiwezekani makambi yamejaa Afrika, makampuni yamejaa Afrika, na bado viongozi. Nimesikia ati nani ndugu yako Ruto ameenda Marekani, ameomba si Apple wafungue ofisi Kenya, kaomba si nani wale hawa Starlink wafungue ofisi Kenya, kaomba si Google wasio kina nani wafungue ofisi Kenya, kaomba si kampuni gani ifungue ofisi Kenya.
Mm. Microsoft.
Yaani jamaa yeye anaomba tu, na mnavyoomba maofisi yafunguliwe Kenya ya watu wengine ambao sio wa Kenya, maana ni kwamba Wakenya wengi wanakuwa ni watumwa kwenye nchi yao.
Mhm.
Mwisho wa siku unakuwa watumwa kwenye nchi yao, maisha yanakuwa magumu kwenye nchi yao.
Mhm.
Sawa? Kwa sababu rasilimali za nchi ziko chini ya watu wachache, na mwisho wa siku lazima kambi iwekwe pale.
Ndio.
Zile kambi za kijeshi za Marekani zinawekwa bana Afrika kulinda maslahi yao.
Aha.
So unakuwa na watu ambao ni utimamu. Mimi ningepa kama viongozi wa Afrika wana akili timamu, fukuza, fukuza, ondoa makambi yote ya kijeshi ya wazungu bana Afrika, ondoeni yote.
Maana ukijiuliza kwani sisi Afrika ni nchi gani na kambi kwao huko?
Wewe kama unafungulia kambi wapi? Unafungulia kambi ya nini? Kambi ya Bongo Movie au kambi ya nini? Au kambi ya Simba na Yanga? Mbona ruhusiwa tu kuweka kambi za Simba na Yanga? Tena sio Marekani, Mviji, Uturuki huko, sio Oman, sio wapi, kambi za Simba na Yanga. Kambi za kijeshi unafungulia wapi? Wewe Mwakilembe makambi kambi, wewe una jeshi lako, alafu nakwambia na mimi naweka kambi ya kijeshi pale. Na una jeshi lako, naona una jeshi lako.
Eh. Ehe.
Viongozi wetu wamelala usingizi wa pono, ndio maana mambo yaendi. Na ndio maana nimesema kwamba mapinduzi yataendelea kuwepo Afrika as long as viongozi wao hawajitambui, wataendelea kupinduliwa mmoja baada ya mwingine.
Mm. Mhm. Mhm.
Yaani hii ni kama ada tu. Coup d'etat was frequent as breakfast in 1960s kama alivyosema Patrice Okello Lumumba.
Yeah.
Former coup d'etat was active and alive 60s, 80s, 70s.
Mhm.
Anakuambia Lumumba kwamba was frequent as breakfast In most of African countries.
Mm.
Anakuambia Patrice Lumumba kwamba mapinduzi ya kijeshi yalikuwa ni kama vile ukiamka asubuhi nchi kapindana kapinduliwa huko. Kesho sisi nani kapinduliwa huko? Nani si kafia madarakani? Ilikuwa hivyo kwa sababu viongozi wetu waliacha asili yao.
Sasa
Unapoacha asili itakuwa hivyo. Sasa Mwakilembe, unapoona hao ndugu zetu wakina nani hawa?
eh.
Nani huyo anaitwa huyu? Hao wakina Abraham Tichani,
Ibrahim Traore.
Ibrahim Traore, Abraham Tichani.
Mm. Mm.
Nadhani Assimi Goita, si ndio?
Eh.
Hao unavyoona hawa vijana wadogo kabisa hawa ndio wameamua kuunda umoja wao wa kujihami.
Mhm. Ah. Mhm.
Huko si mnaunda nini? Huko mnaunda nini?
Huku vikoba.
Vikoba.
Mm.
Na vile vikundi vingine wanasemaje wale?
Vikundi gani?
Wale ndugu zako kule.
Nini hiyo sasa? Mm.
Kanuni hujasikia vimeundwa vikundi vingine huko, sisi tunaenda na nani sina nini.
Mm.
Kwa hiyo Mwakilembe sasa umeona?
Ehe.
Sasa hawa akina Assimi Goita hawa na wengine wote hawa wameamua kuunda umoja wao wa kujihami, kwa sababu dunia ni tambara bovu,
Eh. Wa kijeshi. Wameunda umoja wa kijeshi.
wa kijeshi wa kujihami, kwa sababu dunia ni tambara bovu.
Aha. Eh.
Kwa kuwa dunia ni tambara bovu, basi tambara hilo linaweza likatoboka mapema.
Ndio.
Sasa leo hasa hili lisitoboke mapema, lazima kuwe na kinga hapo katikati.
Mhm.
Wameunda umoja huo wa kujihami kwa sababu moja, mbili, tatu.
Mm.
Cha kwanza, kuzuia, kujikinga dhidi ya uvamizi wowote ule kutoka, kwa sababu tayari dunia sasa hivi Marekani, Ufaransa, Umoja wa Ulaya, macho yako Niger, macho yako Mali, macho yako Burkina Faso, macho si yako nani wapi wapi huko.
Eh. Mhm.
Kwenye kitabu chako Mwakilembe cha kitabu chako cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika tuliandika makala nasema wingu jeusi Afrika Magharibi.
Ndio. Yeah.
Na wingu jeusi Afrika Magharibi hili sasa hivi limerudi tena.
Aha.
Limerudi tena Afrika Magharibi tena. Sababu kule pia kuna rasilimali za kutosha.
Eh.
Za kutosha ndiko ambako wazungu wanakimbilia huko.
Aha.
Mwakilembe pia vile vile usisahau ya kwamba tuwakaribishe ndugu zako katika grupu la Baba wa Kivita, tunawaalika wote ndani ya Baba wa Kivita na Historia ya Dunia wapate maarifa na taarifa ili kuepuka kuishi maisha michongo michongo.
Ndio. Mm. Mm.
Ili kujiunga kwenye grupu hilo wapige simu namba 0787 1452 65, 0787 1452 65.
Mm.
Hii namba ni ya WhatsApp tu.
Mm. Mm.
Wamesema wameunda umoja wao wa Sahel.
Mhm.
Umoja wa Sahel. Naomba nikusomee kidogo Mwakilembe kabla tujamaliza hapa.
Haya.
Nikusomee kile ambacho wamekianzisha ndugu zako hao vijana wachapakazi ambao wameamua kumfuata Vladimir Putin.
Mhm. Mm. Mm.
Kama tulivyowaambia Waafrika, jamani, Vladimir Putin amewafungulia njia, mfuateni.
Ah.
Wanakaa wanambwela mbwela.
Mhm.
Vladimir Putin amewafungulia njia, mfuateni.
Yeah.
Wanakaa wanambwela mbwela. Sasa viongozi watatu vijana wadogo kabisa
Ndio.
wameamua kuunda wanasema ushirikiano wa Kiafrika unaendelea. Kichwa cha habari.
Sawa.
Ushirikiano wa Kiafrika unaendelea.
Mm.
Bwana mmoja ananiambia, "Oh, Sam Poki nyie mnaunda chama, mmeandika mnataka mukiita wazalendo wa Afrika, toeni neno la Afrika." Ushirikiano wa Kiafrika unaendelea.
Mm.
Muungano wa nchi za Sahel, yani AES, umezaliwa.
Ndio. Ehe.
Wakuu wa nchi wa Mali, Burkina Faso, Niger walitia saini kwa mara ya kwanza ya mkataba unaofahamika kama Liptako, samahani kidogo, Liptako Gouma ndio unaitwa hivyo.
Mm.
Huo mkataba unaitwa Liptako Gouma.
Mhm.
Sijajua ni lugha yao. Mkataba ambao wamesaini huo wa kujihami unaoanzisha usanifu wa ulinzi wa pamoja na usaidizi wa pande zote kwa manufaa ya watu wetu.
Mm. Ehe. Ah, ah.
Kwa manufaa ya watu wetu. Ni wakati gani wa kuwa hai?
Aha.
Ni wakati gani wa kuwa hai? Ni sasa.
Ndio.
Kwa hivi karibuni mazishi ya ECOWAS yanafuata.
Mhm.
Na Mwakilembe nilishaizungumza siku moja hapa, akasema kwamba ile ECOWAS imekuwa ni ya kiwaki, tutaenda kushuhudia kuanzishwa kwa umoja mwingine.
Eh.
Ile ECOWAS imeshakufa, imeshafeli. Nilizungumza hapa hapa IBM kwamba ile ECOWAS imekuwa ni ya kiwaki, tunakwenda kushuhudia ECOWAS nyingine.
Mhm. Ndio.
Kama unakumbuka Mwakilembe,
Eh, nakumbuka vizuri sana.
kama unakumbuka. Sasa mataifa matatu wameunda umoja wao wa kujihami, lengo kulinda mipaka yao, Lengo uasi wowote ukitokea ndani ya taifa lolote kati ya mataifa hayo matatu, mmoja anabidi aende akasaidiwe.
Eh. Eh. Mm. Okay.
Waasi si wengi.
Eh, eh.
Lengo pia lingine ni kubadilisha uzoefu na kulinda rasilimali zao.
Mhm.
Ndio lengo kubwa limefanyika hivi. Sasa hii imekuwa ni rasmi. Mfaransa nenda pale.
Eh.
Imekuwa ni yaani ni umoja. Nakumbuka hii mikataba ni ya kudumu.
Ndio.
Demokrasia, demokrasia, demokrasia ya nani? Demokrasia ya shangazi yako. Demokrasia ambayo inaleta majanga Afrika. Demokrasia which? Acha Waafrika waamue wenyewe.
Mhm.
Waamue wenyewe, waamue wenyewe. Wana tunajua tunakokwenda.
Eh, eh.
Tunajua sisi tunakokwenda Mwakilembe kama Waafrika, tunajua tunakokwenda.
Mhm.
Hatuwezi kupangiwa kila kitu.
Mhm. Hapo
Unakuwa ni kiongozi wa gani Mwakilembe, unapangiwa kila kitu. Unakabidhi nchi kwa manyang'ao katika kila kitu kweli?
haiwezekani.
Kweli kila kitu, mjeshi wananyang'au, uchumi manyang'au, kila kitu.
Mhm.
Tumekuchagua sasa ili wewe unafanya nini pale madarakani? Kiongozi Mwakilembe ambaye athamini, ambaye haendi na muda, ambaye haendi na muda, huyo kiongozi ni tapeli tu, ni kama vile mshereheshaji.
Mm.
Naomba Mwakilembe, mapinduzi ya Congo Republic haya ni mapinduzi ya kweli.
Mm.
Ya mapinduzi ya kweli, yasiyo mapinduzi yale ambayo unayaita ya mbwa kala mbwa, yawe mapinduzi ya kweli. Tunaomba yawe mapinduzi ya kweli. Mwakilembe, mengine ni mengineyo, mimi yangu ni hayo.
Eh, sawa. Ndio.
Waliomchokoza Vladimir Putin wajiangalie upya. Aliwaambia msinichokoze, msinichokoze, msinichokoze.
Ehe.
Akawaambia mara tatu mara nne nne.
Mm.
Wanaisoma namba kwa Kirumi kama sio kwa Kihindi.
Mhm.
Mwakilembe, nikushukuru ndugu yangu.
Haya, na mimi nakushukuru bwana.
Haya.
Haya.